Dawa Tanzania? Kwa nini unakopa dawa? Wakati wa Uhuru tulikuwa tunaona hizo vitu. Wewe umetuletea vitu hata zenye tukuwa tunaona. Mbele ya watu, watu wanamona. Mbunge anatoka pale anapigana na mwingine mbele ya mwingine. Hakuna action unachukua. Au wote ni watoto wako, watu wa Simiyu wakifanya makosa, mtu wa Simiyu kwanza akifanya corruption, ni wewe ndio nakulaumu Ruto. Juu wewe ndio umerelease hiyo pesa ikafika kwa huyo mtu na huyo mtu ametumia vibaya. Na wewe ukanyamaza. Na nikisema wewe ndio corrupt wa kwanza, mtakuwa nasema urongo. Ni nani umepeleka kotini? Tumeona tu watu wenye Ruto alipeleka kotini, Uhuru alipeleka kotini. Wote umerudisha kwa serikali. Ndio maana serikali yako haifanyi kazi. Wanajua wako na mtu wa mako mbele ni corrupt. So watoto si watakuwa corrupt zaidi? Angalia watu wako wa serikali wamepotea. Mimi nikishika microphone wanapotea. Juu wataki ukweli. Hamisi Khan. Ati wanasema ati Ruto, mimi nashindwa na huyu mbunge wa Kenya Kwanza huyu. Ati Ruto sijui nini. Ruto si alisema mambo ni matatu? Si aliambia watu mambo ni matatu? Sasa hii anataka kukata koti. Hiyo koti yenye ilimpea sword, alisema hakupea sword ya kukata mboga. Kwa hivyo yeye alipewa sword ya kuua watu. Sasa hii anatishia majudges ndio waende wakubali. Wewe unafikiri, wacha nikuulize swali mbunge. Wewe unafikiri mimi nikupee pesa niingie mahali? Nikishakupea pesa nikaingia mahali, niende niseme hapo mahali muko kwa ofisi yenu mko corrupt na kuna kesi huko. Wewe next time utasema, ukienda kwa nyumba yako hata ukidrive unaweza kupata accident. Juu unaenda ukisema kwamba huyu jamaa ni aliingia kwa kiti na nika corrupt, akatupea pesa tukakula. Sasa ameanza kuambia wananchi, hii bill sitapita. Pitisha hii bill, kata hao wananchi pesa venye unataka. Hata mimi nafurahi sana. Mbunge wa Kenya Kwanza amekuja hapa akasema, mimi mama yangu Kisumu ana sijui, sisi hatunaga mambo ya mahindi ya kuuza, hatuna mahindi Kisumu na hatujawahi omba ati mtu atuletee msaada huko. Tuko na samaki iletwa na Mungu Ruto. Tunaenda tu tunakopa, tunachukua, tunakula hata kama kuna ugali. Ndio nakuambia saa hii wale watu na wanataka unikamatie na umekamata vizuri, huwezi wacha. Ni hao watu wa Mount Kenya. Ingia mpaka kwa maziwa, ingia mpaka kwa viazi, ingia kwa kila kitu. Enda Rift Valley. Ulisema tingatinga ikitoa hiyo moshi watalipa tax, hiyo ni tick. Umesema wenye wanavuna mahindi kila magorogoro ni 5 bob. Hiyo ni watu wa wapi? Ni watu wako tu Rift Valley na hapo Kakamega hapo. Hapo wapi ule mbunge wa Salasya? Hapo tu. Hakuna mtu wa Azimio analima mahindi. Sisi hatulimi mahindi. Kwani kwa Raila analima mahindi? Raila halimi mahindi. Watu wako wenye ndio wanalima mahindi. Mimi kwanza tax nataka uweke kwa viazi na maziwa. Hao watu wajue uko kwa kiti. Na mtu akileta mchezo Ruto, tumia sword, kata mtu. Mimi nataka kuona ukikata mtu kwa kamera. Kata. Asante, asante bwana.